How do I properly store my documents na vyenye mafiles zinabore nagging kubeba all along? Sasa in the Land Surveying Civic Education class kuna venye nilisema ukiwa na unanunua shamba yako ama let's say hata una kesi yako ya shamba kotini, ni muhimu sana kuweka all your documentation. Sasa hapa mfuasi anakuja ananiuliza, nitabebanga aje, how do I properly store my documents na vyenye kubeba mafiles wanga zinabore. Najua venye kama naonanga maybe DCI ama wakili akienda kotini naonanga amebeba files zake hivi. It is quite nagging pia nakubali, kwa sababu ground lazima tukue na reality, kwa sababu every time kubeba hivyo, especially kama let's say huna gari yako ama huna mode of transport ati unaingia matatu umebeba mafiles hivi, it is sometimes nagging. So I have a solution ya venye to properly store your documents. Irregardless ya hiyo yote, si kumaanisha that hutaweka file zako ama ile lesson yenye nilifunza umuhimu wa kuweka your proper, proper documentation ni muhimu sana. This is the way you do it practically. Unakuwa na kitu hii. Hii kitu tunanunuanga supermarket for 50 bob only. Ukiwa na hii, una store all your documents. Ukistore documents zako, you are able to have all your documents za nini. Hata hutaji stapler. Unaona venye nimeziweka hizi documents, sihitaji stapler. Sasa kama hii ni receipt nilienda nikanunua, ni client alichajiwa consultation fee, alikuwa na kesi yako ya kaki yake kotini ya kuhusu shamba, na alihitaji a surveyor mwenye watawasiliana na yeye so that apate more information kwa kesi yake, so that baadaye wakienda kwa akili yake ataweza kuadd more value kwa akili yake, so that because haja yao ni client akuwe na ujumbe pia ahandle na expert wakili waweze kushinda kotini. Hii ni receipt niko nayo and you can be able to see. Sasa hii ni mahali nilikuanga Super Metro, nilitumia client map yake, nilitumia map yake na surveyor sketch map nika document, kwa sababu those are sensitive documents. Client anaweza kuja baadaye sikupokea na client bado hajaweza kupokea, you store those documents, zinakaa tu rahisi. Hii ni blood. Everybody knows donation. Ukidonate blood unaweza pata, enda upate accident, na ukipata accident pale hospitali watasema hawezi kuadmit kabla udonate damu. So at least ukiwa na those documentation is proper for you. Hii ni receipt ingine. Hii sitasema ni ya nini. This is another receipt yenye nilikwanga nini, kuna time nimekuwa mgonjwa, nimeweka receipt yangu, we can be able to see it. So irregardless ya si lazima ubebe mafiles. Sasa hizi karatasi zote, all I need, I don't need even to staple them. Nahitaji tu kuziweka hapo, alafu nitafunga hii kitu yangu hivi. Nikifunga hii kitu hivi, one thing kwa matatu nikibeba hii kitu, sikai wakili. Unaona? Kwa ground hii kitu haiwezi ingisha maji. Hii document haziwezi ingisha maji. So that is a lesson in Land Surveying Civic Education class. Always properly store your documents. Majina ni Njogu. Kama una swali yote, my number is always in the bio. You can always call me. I charge a consultation fee. You can visit my office and I'm available to come your location at a cup of coffee. Thank you.